Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti, ikiwa leo ni Alhamisi ya tarehe 25 2023. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti katika mwezi huu wa Mei, ikiwa Alhamisi ya tarehe 25 mwezi wa tatu. Karibu tuweze kupitia habari za magazeti, na leo nimekuandalia magazeti kabambe kabisa, magazeti mazuri, na jina langu ni Jepson Paul. Bila kupoteza muda, ningependa tuweze kuanza na gazeti la Mwanaspoti ambalo linasema mtaani Mapro Simba Yanga kama Ulaya ni hatari. Wana Simba yang'oa winga Rwanda wawili wapya wako da. Nabi atoa angalizo kambini. Na atakaopewa tiketi za bure watajwa Singida ya ipola Simba beki. Gazeti lingine ni gazeti la Wamachinga Sport ambalo linasema Tanzania kuwa wenyeji AFCON 2027 na viongozi Yanga watoa hofu mashabiki kuelekea final CAF. Na gazeti lingine ni gazeti la michezo Nipashe ambalo linasema magoli 15 yalivyoandika historia mpya ya Yanga Sport, na Rais Samia abariki kuandaa AFCON. Gazeti lingine ni gazeti la Nipashe ambalo linasema mapya yaibuka wakili aliyezua purukushani, Mbarawa ataja sifa 4 mwekezaji bandari ya Dar. Gazeti Dr. Slaa pia aanika anavyoteta na Mbowe Lissu. Gazeti la Uhuru linasema Tanzania kuomba kuwa wenyeji fainali za AFCON 2027. JKT Queens hiyo nayo Uholanzi. Na gazeti lingine, gazeti la Uhuru ambalo linasema vipaumbele 9 Wizara ya Ulinzi. Gazeti lingine ni gazeti la Majira ambalo linasema AFCON 2027 yapata baraka za serikali. Gazeti la michezo Habari Leo linasema Samia apokea wenyeji AFCON. Mashabiki Yanga wazidi kujazwa tiketi. Gazeti la Habari Leo nalo linasema Mongella asema katiba izingatie usawa. Gazeti hili pia linasema mabehewa ya gorofa 5 SGR kuletwa mwezi ujao. Na gazeti hili linasema serikali yakubali PPP bandari da. Gazeti lingine, gazeti la Mwananchi ambapo anasema misimamo tofauti, hawa ni Mbowe Tundu Lissu. Gazeti lingine pia katika gazeti hili la Mwananchi anasema kizungumkuti lifti iliporomoka da utata wa tanda. Gazeti lingine ni gazeti la Uelekeo ambalo linasema Uelekeo michezo hapa anasema Vinicius Junior afutiwa kadi nyekundu. Pia Azam yaweka sokoni nyota wake Sop, na USM Alger yatua na Mayele Dabi na yatua na Mayele Nabi. Na gazeti hili linasema Arsenal kuuza 8 kikosi cha kwanza. Gazeti la Habari Leo la habari Mwanahabari nasema Rais Dr. Samia aafiki Tanzania kuandaa AFCON kwa pamoja na Kenya na Uganda. Mkuu mpya wa mkoa wa Dar anunua tiketi 1000 Yanga kwa USM Alger. Gazeti la Spoti Tanzania Leo linasema mambo matatu Feitoto kumrudisha Yanga, na Rais Samia akubali wenyeji AFCON 2027. Basi haya ni magazeti ya leo Mei 23, 2023. Basi sina la ziada leo Mei 25, sina la ziada, nasema asante kwa kuwa na mimi. Hii ni Jepson Paul TV. Kama bado hujasubscribe Jepson Paul TV, basi nakukaribisha uweze kuwa wa kwanza kabisa kusubscribe Jepson Paul TV ili uweze kupata taarifa mbalimbali ikiwemo magazeti kila siku.